Ndugu mgeni rasmi, Waziri wa Elimu Mama Ndalichako, viongozi wote wa serikali, mabibi na mabwana, makampuni itifaki imezingatiwa. Kwa heshima na taazima, habari za jioni. Naitwa Queen Elizabeth Makune, Miss Tanzania 2018 na Miss Domestic Tourism chini ya Bodi ya Utalii Tanzania. Ni heshima kubwa kuwa mbele yenu usiku wa leo na nitambue mchango wenu katika kampeni hii ya Tokomeza Zero. Ninaamini kama mrembo, kama kioo cha jamii, kwamba ukimwelimisha msichana basi umeelimisha taifa zima. Msichana akielimishwa anajiamini, anajitambua, na akijitambua anatambua haki zake na wajibu wake katika jamii. Msichana akielimishwa anapata uwezo wa kutumia fursa mbalimbali kujiletea maendeleo. Basi sasa tusizungumze kwa maneno tu, tumuunge mkono dada yangu Mheshimiwa Jokate Mwegelo katika kampeni hii ya Tokomeza Zero. Asanteni sana, karibuni tena.
Mwaka jana mwishoni nililetewa barua ya kuombwa kuchangisha fedha kwa mwenyekiti wa kijiji cha Mafizi. Alikuwa anaomba hilo kumsaidia mdada wa kwanza kufika chuo kikuu kutoka kwenye hicho kijiji. Na bahati nzuri walikuwa wana mahafali ya kidato cha saba eneo hilo hilo, kijiji hicho hicho, na mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kisarawe kaka yetu Selemani Jafo akatuomba tukamwakilishe, na tulivyofika pale wakasema sisi kama kijiji tutamsaidia huyu mama kuendelea kumwelimisha mtoto wake. Sasa huyu mama ameweza kumwelimisha mtoto wake kupitia biashara ndogo ndogo za vyakula. Na sisi ndani ya wilaya ya Kisarawe kama serikali tunapenda kuona jamii inahamasika katika maendeleo ya watoto wao. Hivyo leo hii kwa heshima na taadhima tunaona tutumie fursa hii kumpa tuzo huyo mama, kutambua kiasi gani ameweza kuwa mfano bora kwenye kijiji, amejitoa kumwelimisha binti yake ambaye amekuwa ni kielelezo ya nini tunaweza kufanya kama tukiamua kuwekeza kikamilifu kwenye elimu. Elimu oye! Basi naomba nikaribishe. Karibu sana mama. Shikamoo. Lakini diwani wa Mafizi naye amefika. Lakini kwa heshima naomba nimkaribishe mheshimiwa mbunge wangu, mheshimiwa mgeni rasmi, tafadhali kwa heshima naomba tumkabidhi mama yetu mfano wa hundi hii pamoja na tuzo yake. Hii tuzo ni ya kipekee kwa sababu imechongwa ndani ya wilaya ya Kisarawe kwenye kata yetu ya Boga kwa diwani wangu Chakachaka. Boga oye! Kwa hiyo tumefanya kitu cha kitofauti kidogo. Mama Fadhila Juma Digodigo, naomba tumpe mgeni rasmi aweze kumkabidhi mama yetu huyu. Makofi kwake tena. Mama anaambiwa kae chini kwa heshima. Lakini pia mheshimiwa mgeni rasmi, naomba tumkabidhi mfano wa hundi. Huu ni mchango kutoka serikali ya wilaya ya Kisarawe. Mama anatosha, hatoshi? Wakina mama tunaweza. Na mtoto wake anasoma chuo Mwanza, na tunaendelea kumsaidia pia aweze kufanikisha ndoto yake ya kuweza kumaliza chuo kikuu. Basi tunasema asante sana mheshimiwa mgeni rasmi, tunashukuru kwa kufanya zoezi hili. Lakini pia kuna tuzo maalum ambayo tulimwandalia mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, akiwa ni mama mfano.
Lakini pia kama mlezi wetu kupitia Chama cha Mapinduzi ndani ya mkoa wa Pwani, tumeomba upokee kwa niaba yake tuzo ambayo tulimwandalia, na tuzo hii pia ni ya kipekee. Hii imechongwa Kisarawe jamani. Mkitaka kupata vinyago kama hivi mnakuja Kisarawe, sawa? Kisarawe oye! Na mheshimiwa wangu Chakachaka ndo anahusika. Zinachongwa kwake kule. Kwa hiyo tukasema sisi leo hii hizi ndo zitakuwa ni mfano wa tuzo zetu. Kwa hiyo naomba mama upokee, mgeni rasmi, naomba mheshimiwa mbunge mkabidhi. Asante sana. Umkabidhi. Ehe. Hii naomba umwambie mama tunamshukuru sana. Alifika, alifanya ziara mwaka uliopita tarehe 27 mwezi wa 10. Ehe, na alipendezwa sana na mpango wetu wa Tokomeza Zero Kisarawe, ndio maana alikubali hata kuja hapa kwa mgeni rasmi. Kwa hiyo tunaomba umpe salamu zetu na umshukuru sana kwa kuendelea kuhamasisha elimu kwa wanawake. Asanteni sana, tunaweza tukakaa.
Kisarawe oi, Kisarawe mpya, Tanzania
Akaiongezea na macho makubwa ili tazame nione aibu. Kasema sifuri nyingine itakuwa kubwa kama darasa, itakuwa sifuri nzito, nitaipeleka nyumbani kwa baba na mama, iwe aibu kwa familia, aibu kwa wilaya, aibu kwa kijiji. Kasema sifuri nyingine zitakuwa nyingi, zitapeleka aibu mkoani, kisha itakuwa aibu kubwa kwa taifa. Mwalimu kasema anajua natoka mbali, natumia kibatali, majukumu nyumbani na zile njiani ikifika shuleni. Anajua natoka mbali, natumia kibatali, majukumu nyumbani na zile njiani ikifika shuleni. Mwalimu kasema nisijali, ujinga wangu wote nimletee yeye, wote tiba ni yeye, ana yake namna bandu bandu humaliza gogo. Kama jana aliponiambia piga magoti, simama, shika masikio, okota karatasi, fyeka nyasi, ilikuwa sio kunikomoa mimi. Kasema anajua muda mwingine kichwa yangu inaenda resi, naona kama tunalingana. Mwalimu kasema anashukuru wazazi kwa wingi wajao vikaoni kama hao kanisani Jumapili. Kasema hawajui tu jinsi wanavyojadili na kuzungumza, wanamsaidia yeye zero kuitokomeza. Mwalimu kasema anashukuru serikali. Juzi alisikia mmemwongezea vyumba vya madarasa, anashukuru. Jana aliposikia na yeye boma mnamjengea, alifurahi akatabasamu kama mwanamwali ngomani. Kasema anajua madawati na walimu mtamjazia, hilo ana shaka, ila eti kamshahara kake eti simtamwongezea eti, ila hilo hajasema. Kasema kama mimi na wewe na wewe hata wewe tukishirikiana kwa pamoja kumuinua mwanafunzi mmoja kama hao waiendeayo mvinyo, tutasaidia kuipunguza 0 1 au 2 au 3 hata 8. Kwa pamoja tutatokomeza 0. Tafuta thamani ya x katika umbo lifuatalo, jibu lake sio 0. Katafute tena thamani ya x.